Mimi kwa jina naitwa Samsoni Kawa. Hawa marehemu na nasaba nao ni wajukuu wa kakangu mkubwa, mama mmoja baba mmoja. Tukio hili nimelipata leo asubuhi, wakanipigia simu kwamba watoto huko Kyamlaile wamepotea. Akasema tuko tunahangaika tunawatafuta. Baadaye wakaniambia watoto tumewapata wakiwa wamechinjwa. Basi nikatahayari, kawa sina la kusema. Mimi kusema kweli, toka nimezaliwa sijawahi kukiona kitendo kama hiki. Leo ni mara yangu ya kwanza. Ina maana sasa hivi unyama umekithiri. Hiki kitendo ni cha unyama kabisa. Sisi toka makuzi yetu hatukuwahi kupambana na kitu kama hiki. Kwa kweli haya ni maajabu.
Tena bila kumung'unya maneno. Huu ni unyama. Katika hali ya kawaida, we binadamu, hii mawa malaika wa Mungu, unachukua kisu unachinja kweli? Tuna akili timamu sisi? Watoto wadogo miaka 7, miaka 5. Na sasa naelekea kama ni mtindo. Hata yule aliyeuawa siku ile ni mdogo. Hawa wawili wadogo. Polisi walishawahi asubuhi, lakini nasema vitendo hivi vimetuchafua sana, hatukufurahia kabisa serikali. Na naliagiza jeshi la polisi, OCD si upo?
Niko hapa mkuu.
Mimi nataka wote. Yaani wewe vuruga kijiji hiki na kijiji jirani. Na vuruga kabisa, ninaposema kuvuruga unanielewa maana yake nini?
Nakuelewa.
Vuruga, nataka wote waliohusika watiwe mbaroni. Na niwaambie nyi wahuni mnaofanya huu mchezo, acheni kabisa. Tena kabisa, acheni kabisa. Si kwa watoto wadogo, hata iwe kwa watu wazima. Mungu ameumba uhai. Ni yeye peke yake ndiye anayeondoa uhai, si vinginevyo. Sio kwa binadamu unachukua kisu unaanza kukata mtu. Unachukua panga unaanza kuua. Watoto hawa wanakosa gani? Wewe uliyechukua kisu na kuchinja mtoto wa miaka 7 kakufanya nini? Mtoto wa miaka 5 kakufanya nini wewe? Akili zako mbovu tu. Kwa niwahakikishie wananchi wenzangu, hili hachwa mtu salama kabisa. Na si kijiji hiki tu OCD.
Sawa mkuu.
Wilaya yote ya Bukoba ambao mimi ndio naiongoza kama mtumishi namba 1 hapa. Ndani ya wilaya ya Bukoba sitaki kusikia natokea hii. Na ninasema mmeanza tangu asubuhi, hakuna kulala. Nataka nione kijiji kinavurugika mpaka tuwapate wote waliofanya huu mchezo. Na serikali huwa haitani na mimi huwa sitani. Ninaposema kuvuruga kijiji hiki, vuruga. Vuruga mpaka uwapate. Haiwezekani unyama huu. Huu. Makosa gani watoto wa malaika wa Mungu hao? Wewe na akili zako unakwenda unachinja watoto. Kipi? Kwa wananchi wenzangu, niwahakikishie serikali kupitia jeshi la polisi hatutalala. Na narudia, tumeanza asubuhi na tutaendelea kufanya kazi mpaka tuwapate hao wote waliofanya ujinga huu. Na nionye kabisa, nisisikie watu wanaendeleza ujinga huu. Mimi sioni tabu kama kusomba kijiji kizima nitasomba. Mkuu wa magereza uko wapi? Si una nafasi ya kutosha? Hatuwezi kuleta mambo ya kipuzi hapa. Yaani OCD, yani yeyote unemsuspect, yeyote yule.
Sawa mkuu.
Wewe ukijisikia huyu ana Ana harufu harufu fulani ya kufanya kitendo hiki. Somba. Tuna gereza la Bukoba pale, tuna gereza la Rwamrumba. Tuna magereza mawili. Weka kote huko. Haiwezekani. Mna mambo gani mnafanya haya? Na inawezekana mko hapa hapa mnatusikia sikia. Na wananchi nawaomba, kama mtu ana taarifa wala msikae nazo. Maana nilipokuwa Karagwe kuna ile neno wanasema cha kutandu nini? Tandu gao sijui mnaitaga huko. Sitaki kusikia hiyo kitu. Una taarifa toa. Niambie mie au yeyote katika kamati ya ulinzi na usalama hii hapa. Waambie polisi, mwambie gavana. Yuko wapi gavana wangu? Huyu hapa. Mheshimiwa diwani yupo na serikali ya kijiji, ya kata na kadhalika. Tupeni taarifa, usifiche habari. Mtu wa namna hii kama hatukumkamata leo, leo kafanya hili hapa, kesho atafanya kwako. Kwa hiyo lazima leteni taarifa, tuwachukue wote tukawaweke mahali pana ambapo wao wanastahili kuwepo, ili kijiji hiki na wilaya hii iwe salama. Hatuna utamaduni wa kuuana hovyo. Huu utamaduni wa wapi?